Leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili imekuwa ni kama juma maalum kwa ajili ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Florens Luoga kwanza alifanya uzinduzi wa Kanzidata kwa ajili ya wale watoa huduma. Lakini kando na hapo pia siku moja baadaye alikuwa na press conference na wanahabari ambayo alitoa mwanya wa kujibu yale ambayo amekuwa akiulizwa mara kwa mara na waandishi wa habari kuhusiana na mambo ambayo yanafanyiwa kazi na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Lakini katika hilo pia kuna swala zima la zile sheria ya huduma ndogo za fedha ambalo nalo limekuwa likija na kutoka. Kuna watu ambao wana ufahamu nalo na wengine hawana ufahamu nalo. Kwa hiyo pia na yenyewe limekuwa likiacha maswali kadhaa. Hii leo tutakuwa na watendaji kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT ili kupata ufafanuzi wa haya mambo ambayo yamekuwa yakija na kujirudia mara kadhaa, na wengine wanayafahamu lakini wengine hawayafahamu kama ipasavyo. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye na kualika katika Mizani ya Wiki hii leo kuyajadili haya. Tutakuwa naye Bi Ngwaka Mongateko, yeye ni meneja msaidizi idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha na maduka kubadilishia fedha za kigeni kutoka BOT. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tutakuwa na Mutashobya Mushumbuzi, yeye ni mchambuzi mwandamizi, kurugenzi ya mifumo ya taifa ya BOT. Karibu sana.
Asante Bwana Nurdin.
Kwema. Mambo anasemaje?
Poa.
Lakini mwisho si mwisho kwa sababu ya kutokuwa na umuhimu, lakini katika kuorodhesha tu wageni ambao tutakuwa nao hii leo katika Mizani ya Wiki tutakuwa pia na Daudi Sasia. Huyu ni mkaguzi mwandamizi kutoka benki na taasisi za kifedha, idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha na maduka kubadilishia fedha za kigeni.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Kwema.
Kwema.
Mambo anasemaje?
Safi.
BOT mnatunyima nini?
Tuko safi. Yes.
Tuanzie na ile karibuni zaidi. Kumekuwa na uzinduzi wa Kanzidata ambalo na lenyewe linaangukia katika ile mambo ya huduma ndogo za kifedha. Tupitishe kwanza, hii Kanzidata ni nini ambayo imezinduliwa na malengo yake hasa katika shughuli zetu za kifedha ni ipi?
Kanzidata ni mfumo ambao Benki Kuu umeanzisha kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali za watu wa huduma za kifedha, na taarifa hizo ni zile ambazo zinaonyesha huduma gani watu wa huduma wa kifedha wanazitoa pamoja na mahali wanapozitoa huduma hizo. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi Kanzidata ni nini. Lakini pia sababu ya kuanzisha mfumo huo ni ili kuweza kuruhusu kuweka taarifa zote za watu wa huduma wa kifedha, ziwe aidha kuhusiana na mikopo ama kuhusiana na kuweka akiba ama kuhusiana na huduma za mambo ya bima pamoja na mambo ya dhamana na mitaji. Na Benki Kuu haijafanya hili peke yake, bali imewashirikisha Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ambayo ni TCDC pamoja na Mamlaka ya Kusimamia Shughuli za Bima Tanzania TIRA, bila kuacha nyuma Mamlaka ya Usimamizi wa Mitaji na Dhamana ambayo ni CMSA.
Walengwa ni kina nani kwenye mpango huu?
Okay, walengwa ni watoa huduma wa kifedha wote. Ambacho tunakifanya ni kukusanya taarifa ya maeneo yote ambapo huduma za kifedha au huduma za fedha zinatolewa na zinaweza kutumika. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema Financial Services Access Points, ni maeneo yote ambayo mtu anaweza kwenda kupata huduma ya kifedha. Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi sana, maeneo ambayo yanaguswa hapa ni huduma zile ndogo na hata huduma kubwa.
Kwa hiyo maeneo yanayoguswa ni huduma kubwa, kuanzia kwenye shughuli za kibenki. Kwa mfano tutajaribu kuangalia, tutaregister ama tutasajili matawi ya mabenki, tutasajili mashine za kutolea pesa za benki, tutasajili ATMs, tutasajili mawakala wa benki, kwa mfano kama mawakala wa benki mbalimbali za biashara, mathalan Fahari Huduma ama NMB wakala.
ATMs.
Na pia kwenye upande wa huduma za fedha kwa njia ya simu za mkononi, tutasajili mawakala wote wa simu pamoja na Maduka ambayo yanapokea fedha kwa njia ya simu za mkononi.
Okay.
Ndio.
Kwa maana yake hakuna atakayeachwa kwenye swala zima la mambo ya kifedha hapa, hamna atakayeachwa.
Ili zoezi liwe kamilifu na lilete ile maana ambayo tumeipanga, hakutakiwi mtu kubaki nyuma. Kwa hiyo wote watasajiliwa na baadaye tutaweza kuwa na kujua taarifa, kupata taarifa zao zote za msingi katika mfumo mmoja au katika kanzidata moja.
Okay. Bingwaka, tunapozungumzia haya yote yanagusa maeneo mbalimbali, maeneo tofauti tofauti, ikiwemo biashara yenyewe ya huduma ndogo za fedha na mitaji yake. Tunaposema hii ni huduma ndogo ya fedha ambazo ndo watu wengi wanazifanya. Leo nikitaka kuanza hii shughuli, natakiwa niwe na mtaji wa kiwango gani ili baadaye hata kama napeleka taarifa zangu huku mbele sasa kwenye mambo ya kanzidata nijue kabisa kwamba nini na nini natakiwa nifanye.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapokuja kwenye huduma ndogo za fedha, kwanza zimegawanyika katika madaraja manne. Daraja la kwanza ni mabenki ambayo kwa mujibu wa sheria yamepewa sheria leseni kupitia sheria ya mabenki, ambapo walikuwepo na walishapewa. Kwa mfano kuna Yetu Microfinance Bank, Finca Microfinance Bank, kuna Vision Fund, hao wapo. Hiyo ni daraja la kwanza. Daraja la pili ni la watoa huduma ndogo za fedha kwa kutumia mitaji yao wenyewe. Kwa hiyo hao sheria ya huduma ndogo za fedha imewatambua na kanuni zimetengeneza mtaji kama ulivyouliza ni milioni 20. Na katika hao watu wa daraja la pili kuna makampuni, lakini pia kuna watu binafsi tunaita money lender. Kwa hiyo kwa wote mtaji ni milioni 20. Na tukienda daraja la tatu ni SACCOS, ambazo SACCOS pia zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi A zinapewa leseni A na B. Wanaopewa leseni A mtaji ni milioni 10 na leseni B ni milioni 200.
Okay.
Kundi la nne ni vikundi vya kijamii. Hivi vikundi vya kijamii havina mtaji. Vyenyewe tutavitambua. Kwanza kuna masharti kwamba wawe na katiba, wawe na uongozi, tujue wapi wanafanyia shughuli zao. Kwa hiyo vyenyewe vitasajiliwa, lakini havina mtaji.
Hapo hapo unaposema vikundi vya kijamii tuna maana hivyo, sababu huku mtaani kwetu tuna hiyo vikundi vyetu vya kusaidiana, si kwenye sherehe, misiba, ndo hivi ambavyo vinalengwa ama ni tofauti?
Asante. Sheria ya huduma ndogo za fedha imetambua kuna makundi mbalimbali au vikundi mbalimbali kama ulivyosema. Lakini vikundi vinavyohusikana au ambavyo vitaguswa na sheria hii ni vile ambavyo vinafanya biashara ya kukopeshana. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna vikundi ambavyo ukienda kwenye sheria ilivyo tafsiri hivyo vikundi ni kwamba kuna vikundi vingine ni kwa ajili ya kusaidiana, safety net. Kuna vikundi vingine kwa ajili ya vya muda mfupi tu. Kwa hiyo vikundi kama hivyo havitahusika na hii sheria. Ni vile vikundi tu ambavyo vinakusanya fedha lakini pia vinakuwa vinakopeshana kwa faida.
Okay.
Kwa hiyo vikundi vingine tunasema kwamba ambavyo tunajua vingi, watu wengi tunavyo kama trust fund, au tunafanya mfuko fulani ili mtu akiwa na msiba tumsaidie, mtoto amekwama kwenda shule tumsaidie, kuna mgonjwa tusaidiane, vile haviguswi kabisa na hii sheria ya huduma ndogo za fedha. Vinavyoguswa ni vile tu ambavyo vitakuwa vinafanya shughuli za biashara, shughuli za kukopeshana. Yeah.
Na kuna wale watu mmoja mmoja, mathalan mimi nina hela zangu hivi milioni 3, 4, 5, nasema hizi sina shughuli nazo kwa sasa hivi. Nasema kwamba jamani, mwenye shida nakopesha lakini kwa riba.
Sawa kabisa. Sasa huyo kisheria anaangukia daraja la pili. Na huyo sasa hivi hataruhusiwa kufanya hiyo biashara bila kuwa amesajiliwa, amepewa leseni ya Benki Kuu, lakini pia atahitaji kusajili jina la biashara sasa na BRELA, ambao ndio kazi yao kusajili makampuni au majina ya biashara. Kwa hiyo mbele tunakoenda tunaona kwamba ukiwa na pesa yako unafikiri unataka kukopesha, lazima sasa ufate masharti ya hii sheria. Yeah.
Na Lengo hasa ni nini? Kwa mimi ambaye tu mmoja nasema labda mwezi huu tu nilikuwa nina hela hazina kazi, nimeamua tuzikopesha ili zijiongeze kidogo, lakini si kama nataka ndo nijikite huko moja kwa moja kwenye biashara.
Ya, ni kweli unajua watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Lakini hiyo ni biashara, unapata faida. Na mazingira yale yaliyowekwa ni kwamba wewe unafanya hivyo kwa sababu pia kuna usalama na unapata faida. Kama mtu mwingine mwenye duka aliyeweka pale anafanya biashara anapata faida. Kwa hiyo tunataka kwanza tupate taarifa za mikopo pia. Lakini pili pia kusuluhisha, kwa sababu kumekuwa na migogoro mingi. Wewe unaweza kusema tu leo mimi nimeamua nina pesa yangu nizungushe ndani ya muda fulani. Lakini panapokuja kuwa na shida, kukiwa salama hakuna shida, lakini inapokuja kuwa shida kwamba umemkopesha mtu ameweka gari yake rehani, maana hukopeshi hivi hivi. Ameweka gari rehani, mwingine ameweka nyumba, mwingine ameweka vitu vyake, anaposhindwa kukulipa, ugomvi unapoanza, kunakuwa hakuna usalama. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinafanyika. Unaweza ukafanya hivyo ukaona kwamba ni ya kwangu, nimeamua, hakuna shida. Lakini tatizo linapotokea, mtanyanyuana nyinyi, mtaenda polisi, mtaenda wapi? Kwa hiyo matatizo yanakuja. Hayo yote ndio yaliyopelekea sasa hii sheria ikawepo. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenda mbele lazima wewe unayefanya hicho kitu, kwanza kwako wewe ni usalama pia, ili kwamba unapoamua kunikopesha mwaka, kuna mikataba halali, umefanya kitu halali. Yani tufanye vitu kulingana na taratibu zilizopo na sheria zilizopo. Na hiyo yote ni kukulinda wewe unayetoa mkopo, lakini pia kumlinda yule mlaji. Yeah.
Na umezungumzia swala la BRELA, kwa hiyo ni lazima niende nikasajili kama jina la biashara ama kampuni.
Yeah.
Leo hii mkagundua kwamba huyu Nurdin sheria ipo, hajaenda kusajili na bado anaendelea pale kwao pale Azam pale, yeye ndo kinara wa kufanya hiyo mkopesha na nini na maisha mengine yanaendelea. Hatua gani zinachukuliwa?
Sheria imeweka bayana kuna adhabu, kwa sababu baada ya sheria hii imeanza kazi tarehe 1 Novemba 2019 na imetoa kipindi cha mpito cha mwaka mmoja. Kwa hiyo itakapofika tarehe 31 mwezi wa 10 2020, tunategemea watu wote wanaofanya hii biashara watakuwa wameshasajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo utakapojulikana kwamba wewe unafanya hiyo biashara pasipokuwa umesajiliwa, sheria imetamka kuna penalty, kuna kifungo au kuna vyote kwenda. Kwa hiyo watachukuliwa hatua watakapopatikana. Na ujue kwamba sasa hivi kwa sababu hiki kitu kitaendelea kujulikana. Kwa hiyo mimi nafikiri hata wewe ukiamua leo naamua kufanya hivyo, unachukua hatari tunasema wewe mwenyewe, kwa sababu hata yule mtu atatake advantage au atajua kabisa huyu mtu hajasajiliwa, hana mahali pa kwenda kunishtaki. Kwa hiyo kwa nini uweke mtaji wako kwenye hasara? Yeah. Kwa hiyo tunaamini, ndio maana tunaendelea kuambia Watanzania wote kwamba sheria hii imekuja na ni sheria nzuri kuwasaidia watu wote wa pande zote mbili. Kwa hiyo waje wajisajili, na muda tulio sheria imeweka mwaka mzima. Kwa hiyo tunaamini itakapofika Oktoba 2020 watu wote watakuwa wameweza kusajiliwa.
Daudi, mtoa huduma za ndogo za kifedha, kama mimi naweza nikawa na nimejianzishia tu taratibu zangu, natoa hizo huduma za kifedha.
Yes.
Nikihitaji kupata leseni, masharti ni yapi? Ni lazima niwe na kampuni ama naweza tu nikapata leseni bila kuwa na kampuni na taratibu nyingine zikaendelea?
Sawa, asante ndugu mtangazaji. Ni kama alivyoongea hapa Bing'waka kwamba sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 imewagawa watoa huduma katika madaraja manne. Kwa hiyo kwa kila daraja lina vigezo vyake vya kuweza kupata leseni ya kufanya biashara. Tukianza kwa mfano upande wa daraja la kwanza, hili tayari lenyewe lilikuwa lina usimamizi wa Benki Kuu na utaratibu wa kusajili benki na kupata kuwa na leseni ya benki ambayo inatoa huduma ndogo za kifedha upo katika sheria za mabenki na taasisi za fedha.
Kwa hiyo kwa sasa hii sheria ya huduma ndogo za fedha imetoa mwongozo sana kuanzia daraja la pili hadi daraja lile la nne. Tukianza kwa upande wa daraja la pili. Daraja la pili ni taasisi ambazo zina operate au zinafanya biashara zake kama kampuni, lakini pia kuna watu ambao ni watu binafsi. Kwa hiyo kwa upande wa daraja la pili, aidha inaweza ikawa ni kampuni au ni mtu binafsi, yoyote anaweza akapewa leseni. Kigezo cha kuweza kupata leseni au vigezo vya kuweza kupata leseni, kwanza ni lazima uwe umesajiliwa na mamlaka ya usajili wa biashara kwa maana ya BRELA, ambapo kama ni kampuni maana yake itakuwa imesajiliwa chini ya sheria ya makampuni. Pia inawezekana akawa ni mtu binafsi ambaye tunasema anasajili jina la biashara. Kwa hiyo biashara yako ikisha kuwa ina usajili ndio unakuja Benki Kuu sasa kwa ajili ya kuomba leseni. Na katika jina la biashara yako ulilosajili au kampuni uliofungua ni lazima iwe ina maneno finance au microfinance au credit au microcredit. Hilo ndio jina linalokubalika kwa wewe kuweza kufanya hiyo biashara. Lakini kingine, uwe una mtaji usiopungua kiwango cha milioni 20 kwa daraja la pili. Lakini pia uwe una sehemu ya kufanyia hiyo biashara, kwa maana ya kwamba hata wakaguzi wakiamua kuja kukuangalia biashara yako inaendeleaje, au kama ni taasisi yoyote ya serikali au tunataka taarifa fulani tuweze kufahamu huyu mtu au huyu mfanyabiashara huduma ndogo anapatikana wapi.
Okay. Okay.
Yeah.
Na tuzungumzia swala la leseni. Kuna ada ambayo mtu anatakiwa atoe la leseni ama pia ya maombi ya hiyo leseni yenyewe, ambayo pia imekaaje?
Upande wa ada, kuna ada ya maombi ya leseni ambayo kwa makampuni ni kiasi cha shilingi 500,000 na kwa mtu binafsi ni shilingi 300,000. Yeah. Hizo ndio ada zilivyo, na hiyo ada ni kwamba inalipwa mara moja na leseni ya Benki Kuu itakuwa inatolewa mara moja, sio kila mwaka utakuwa una renew, hapana. Ile ni ukishapewa mara moja basi imeisha, hatutoi leseni mara nyingine tena.
Kwa nikishapewa mara moja ndo ya maisha. Leo sawa umenipa leseni, alafu baadaye katika kupita pita na nini ukagundua kwamba huyu bwana tumempa leseni lakini kuna vitu ambavyo anavikiuka.
Yes.
Utaratibu unakuwaje watu wa BOT hapa?
Tunapokupa ile leseni, kuna barua pia ambayo tunakupa maelekezo kwamba katika hii leseni umepewa hii leseni ya kufanya 1 2 3 4 5. Hizi ndio shughuli halali ambazo zinakubalika kwa leseni hii. Kwa hiyo tukija kukuta wewe unafanya tofauti na matakwa ya leseni tuliyokupa, Benki Kuu itasitisha utendaji kazi wa hiyo leseni au itaifuta hiyo leseni. Yeah.
Na nyaraka zipi ambazo zinazingatiwa sana kabla hamjasema kwamba sasa tunakupa leseni ukafanye kazi ya huduma ndogo za kifedha?
Upande wa nyaraka, kama nilivyosema kwamba ni lazima kampuni hiyo imesajiliwa, kwa hiyo ni lazima uwe na nyaraka za usajili wa biashara yako, kama ni cheti cha usajili wa biashara au ni hati ya usajili wa kampuni.
Okay.
Pia ni lazima kuwe na wasifu wa wakurugenzi wa bodi, kwa sababu hizi taasisi pia ni lazima ziwe zina wakurugenzi wa bodi kwa zile ambazo ni kampuni. Kwa mtu binafsi hii haipo kwake, ila pia na yeye tutahitaji kupata kuwe kuna wasifu kwa maana ya CV ya kwake pamoja na vyeti vyake vya elimu, kama sio pia na watendaji wake, sio yeye peke yake, na watendaji waliopo katika ile biashara, wale wanaohusika katika hiyo biashara.
Okay.
Yes.
Turudi kwa kwanza Mutashobia, kwanza tukiangazia mambo ya huduma, turudi pale kwenye kanzidata. Uliweza kutueleza kwamba nia ni kupata hizo taarifa za watu ambao wanafanya hizi huduma za kifedha. Lakini sasa hivi tumekuwa tunaona kuna vibanda vingi sana vya Watu kwenda kutoa fedha na nini. Mimi nina simu yangu aina fulani, naenda pale na misha muamala, nachukua na vitu kama hivyo. Kwenye hili mnasimamia wapi? Kwa yule mtu mmoja mmoja, ama sheria inasema mnakwenda wapi ili kuweza kupata taarifa rasmi za mimi tu ambaye nina kibanda changu, hata kuna eneo inawezekana hata BOT amfiki huko kulingana na idadi ya staff wenu.
Asante Bwana Nurdini. Kwa mpango wa kusajili watoa huduma wote kwenye kanzidata tunaofanya kwa kushirikiana na watoa huduma wakuu, yani kwa mfano mabenki na makampuni ya simu ambayo yanatoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mkononi. Kwa hiyo hata kama wakala yupo kwenye kibanda chochote kile, lazima anafahamika na mtoa huduma mkuu wake ambaye labda ni kampuni ya simu.
Yeah.
Kwa hiyo utaratibu ambao tutatumia ni kwamba tutazunguka nchi nzima kwenda kusajili kwa mara ya kwanza, kwamba tutahakikisha kila mtoa huduma anasajiliwa kwenye hiyo kanzidata, na baada ya hapo itakuwa sasa ni jukumu la hizi taasisi za fedha pamoja na makampuni ya simu ambayo yanatoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mkononi kuweza kusajili wapya ili kanzidata hii iweze kuwa iko updated, yani na taarifa ambazo zinakuwa ni ziko za wakati huo, ziko current.
Current.
Na hiyo haitusaidii tu sisi kama wasimamizi, bali inawasaidia wao pia ambao wanatoa huduma, kwa sababu watakuwa wanaweza kutambua ni eneo lipi hasa halijafikika na huduma za kifedha. Kwa mfano, tunapoenda kukusanya hizi taarifa, tunachukua geospatial data ambayo ni alama za kijiografia kutambua ni coordinates zipi ambazo huyu mtoa huduma yupo na baadaye kuziweka kwenye ramani. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa ramani nzima ya Tanzania huduma za kifedha zimefika maeneo gani, na hivyo itawasaidia hata wao kuweza kuangalia sasa hivi tuweke mipango ya kimkakati ya kuhama kutoka labda sehemu moja ambapo labda ni mjini ndio huduma za kifedha zimekuwa kwa wingi na kusogea maeneo mengine. Na pia inaisaidia Benki Kuu pamoja na wasimamizi wa shirika kuweza kutambua sasa ni eneo lipi hasa la Tanzania kwa mfano huduma za kifedha hazifiki, na hivyo inarahisisha kwenye mipango ya sera ya kuwezesha huduma za kifedha kusogea Tanzania nzima na hivyo kuongeza huduma jumuishi za kifedha.
Hapo umesema kwamba mtatumia pia ile map kujua kwamba wapi kuna wingi na wapi hakuna watu wengi. BOT mna sheria yote inayobana inasema kwamba labda katika eneo hili la Tabata ambalo tupo hatuhitaji kuwe labda na vibanda zaidi ya 3,000 vya huduma za kifedha, au eneo fulani tunahitaji kuwa na benki kadhaa kulingana na mahitaji, au ni huria kwamba mimi naona kwamba biashara sehemu fulani imenoga, basi pale ndo ambako na mimi naenda kufanya shughuli zangu.
Asante Bwana Nurdini, maswali yako ni ya kichokozi. Kwa sasa hakuna sheria ambayo labda Bingwaka anaweza kanisaidia pia. Hakuna sheria ambayo inazuia ni eneo lipi mtoa huduma wa kifedha haweke huduma yake. Lakini hata tukizungumza na watu wa huduma wenyewe walikuwa hawajui ni sehemu gani hasa waweke huduma za kifedha. Hawajui shughuli za kiuchumi katika maeneo ya nchi. Wenyewe wanachojua, akiona mwenzake ameweka sehemu fulani na yeye anasogea pale pale kuweka, akijua hapo kuna biashara. Lakini kwa sasa kwa kuwa tunazichukua hizi taarifa na tunakuwa na data nyingine ambazo zinaonyesha labda maendeleo ya kiuchumi katika eneo hiyo, tunajua labda idadi ya watu katika eneo hilo.
Taarifa.
Kwa hiyo inaweza ikawapa picha nzuri ya wao kufanya maamuzi bora ya kibiashara kuhusiana na wapi wakawekeze zaidi ama ni wapi wawapeleke au wasapoti mawakala ama watu wa huduma wa kifedha wale wa huduma ndogo ndogo waweke huduma zao. Lakini hiyo nadhani ipo zaidi kwenye upande wa watu wa huduma wenyewe kuamua ni sehemu gani wanaweza wakaweka hizo huduma za kiwakala ama huduma nyingine yoyote ya kifedha.
Bingwaka, una la kuongeza kwenye hilo? Sababu shida yetu ni moja, na hii tumeiona kwenye biashara mbalimbali kwamba leo mimi nikiona Mutashobia kuna kitu amefungua hapa, na mimi nakuja tu hapa jirani nikiamini kwamba hii ndio eneo ambalo labda linavutia watu wengi, ama hii ni biashara ambayo inapendwa sana maeneo haya. Kwenye hili nye Mnawasaidia hawa na mnafanya nini kuhakikisha kwamba kusiwe na mrundikano tu, unafika hapo unakuta vibanda 15 lakini mahitaji sio ya kiwango hicho?
Ni kweli kama alivyosema Bwana Mutashobya, hakuna sheria inayowalazimisha watu wawekeze sehemu fulani. Lakini tunaamini sasa tunapokuja na hii kanzidata au hili daftari au hii kujua sasa ramani nzima kwamba hawa wako wapi, hawa hapo, itakuja kuwasaidia wawekezaji. Unajua saa nyingine ni watu kutokuwa na taarifa. Unafanya maamuzi lakini huna taarifa sahihi. Lakini hii itakapokuwa sasa imewekwa, mtu ataweza kufanya maamuzi akijua kwamba kumbe huduma hii iko sana eneo la Tabata kama ulivyosema, lakini naona Kisarawe hakuna. Kwa hiyo kwake yeye ni nafasi sasa, ni opportunity kuona kwamba eneo hili ni rahisi nikienda kuwekeza. Lakini pia naona kwamba kwa nini watu labda huduma zinakaa sehemu fulani, nafikiri ni nguvu ya biashara ndio inamsukuma mtu. Lakini jingine ni kama nasema kukosa taarifa labda. Kwa hiyo tunaamini hili daftari litakapokuwa limeandaliwa kwa wawekezaji ni itawasaidia zaidi. Lakini pia kama alivyosema sera, tunapokuja sasa na sera za nchi za kuhakikisha kwamba huduma za fedha, huduma zote zinawafikia wananchi sehemu mbalimbali wanafikiwa. Kwa hiyo ni rahisi hata kwa nchi kujua wapi huduma zipo, wapi huduma hazipo, na pia hata kwa nini, kwa mtu anayefanya utafiti anaweza kuwa ni rahisi kwake kujua, jamani, mbona maeneo ya Sumbawanga labda huku watu wachache, ni kwa nini mzunguko haupo, shida ni nini? Lakini hata nchi katika kuweka sasa mipango yake wanaweza kujua sasa, kumbe huku aidha tumesahaulika au tuweke kitu gani ili kukuza sasa uchumi wa nchi. Yeah.
Na kwenye hilo, wakati mtu anakuja kuomba hizi leseni za huduma ndogo za biashara, huduma ndogo za fedha, wakati mwingine labda huwa na nyie amwapi ushauri kusema sawa, unataka kwenda kufanya biashara yako, kuna maswali labda kwa mimi nimekuja naomba leseni, wananiambia kwamba unaenda kufanya biashara sehemu gani, ili na nyie muweze kuambia kwamba kwa mazingira yaliyopo kuna maeneo fulani hayajafikiwa na huduma, lakini sisi kulingana na takwimu tulizonazo hapa ni moja ya eneo la kimkakati.
Hapana. Umejua kwa nini mtu anapoamua kuingia kwenye biashara, naamini na yeye anakuwa amefanya utafiti. Kwa hiyo utafiti wake umemuongoza mahali fulani. Na kama unavyosema hii huduma ndogo za fedha, kumbuka kwamba mitaji yake sio mikubwa sana. Kama ulivyoona kwenye upande wa daraja la pili tumesema mtaji ni milioni 20. Milioni 20 sio pesa kubwa ya kumfanya mtu aanze kuhama sehemu anayoiona kwake ni potential aende sehemu nyingine. Na mimi naamini hizi huduma zimesambaa kwa sababu kadri tulivyofanya utafiti wa kwanza kabla hatujaanza tulizunguka kufanya survey. Zimesambaa mikoa yote. Of course hazijafika sana vijijini. Lakini tunakuja kuangalia kwamba upande wa daraja la 4 hivi vikundi vya kijamii ndio maana sasa hivi viko sehemu zote. Kwa hiyo hivyo vyote vinachagiza au vinachangia kwa hali kubwa kwamba huduma ndogo za fedha zifike maeneo mbalimbali. Na ndio maana unajikuta kwamba hii sheria sasa ya huduma ndogo za fedha imekuja kwa sababu tafiti ilionyesha kwamba zaidi ya asilimia 55 ya Watanzania wanatumia zaidi hizi huduma ndogo za fedha.
Okay.
Kwa sababu wewe utakuwa shahidi Nurdin kwamba mabenki makubwa yamejikita zaidi katika miji mikubwa. Utakuta Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya kwenye hizi tunaita city, lakini huko vijijini hayapo.
Yeah. Yeah.
Vijijini watu walipataje huduma? Zaidi ni hizi za vikundi vya kijamii wanachangia wenyewe au kuna mkopeshaji binafsi.
Mobile.
Na zaidi wengine walikuja kusaidia sasa ni haya makampuni ya simu.
Yes.
Ndio sasa yamekwenda, tunakuta hawa watu sasa hawa tunawaita agents wako kila sehemu,
Mawakala.
Wakala.
mawakala. Kwa hiyo unaona kwamba hizi huduma ndogo za fedha zimekuja kuwa na mchango mkubwa sana. Na ndio maana sasa pia serikali kupitia bunge kaona ni muhimu sheria hii iwepo ili kuweka nini? Kuweka uwiano sawa. Kwa sababu utaona kwamba kulikuwa kuna vilio, pamoja na kwamba hizi huduma zipo, hasa hizi za kukopesha, vilio vilikuwa vingi.
Kwa hiyo ili kusaidia ndio sheria ikatungwa na sheria ikaweka kanuni, na katika kanuni vitu vikubwa ambavyo imekuja kuviangalia pia ni hiyo jinsi ya kumlinda mlaji. Na kumlinda mlaji ina maana kwamba pia inamlinda huyu mtoa huduma. Yeah.
Daudi, tuliishia pale mtu ameshafanya usajili wa hiyo biashara yake ya huduma ndogo. Nikishakuwa nimesajiliwa na BOT, nahitajika tena kupata ridhaa ya sehemu nyingine yoyote?
Ya, asante Bwana Nurdin. Kwa sasa utaratibu ulivyo, kwa mfano hata upande wa mabenki, benki ikishapewa leseni ya kwenda kufanya biashara, kuna taasisi nyingine za serikali ambapo pia itatakiwa kwenda kwa ajili ya kupata utaratibu wa kufanya biashara yake.
Okay.
Kwa mfano kwenye hawa watu wa huduma ndogo za fedha, kwa mfano au kwa maana ya daraja la pili, baada ya sisi Benki Kuu kuwapa leseni yetu, watatakiwa kwenda Wizara ya Viwanda na Biashara. Kule pia kuna utaratibu ambao upo. Lakini pia nadhani katika eneo lile watakalokuwa wanafanya shughuli zao, kama ni manispaa kama ya Ilala au manispaa ya Kinondoni, pia kule kuwa kunakuwa na utaratibu. Kunakuwa na utaratibu wa leseni nyingine ambayo inatolewa, kwa mfano ya manispaa kwa ajili ya mambo ya usafi, kuchangia nini na nini, vitu vidogo kama hivyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna leseni nyingine ambazo zitakuwa zinatolewa na taasisi nyingine. Lakini kwa upande wa daraja la tatu, hawa ambao ni SACCOS, Benki Kuu imekasimisha madaraka yake na majukumu yake kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kwamba ile Tume ya Maendeleo ya Ushirika ndio itakuwa msimamizi wa SACCOS. Hata kabla ya sheria hii ya huduma ndogo za fedha, hii Tume ya Maendeleo ya Ushirika ndio ilikuwa inahusika na usimamizi wa SACCOS. Kwa hiyo Benki Kuu imepewa ruhusa pia ya kukasimisha kutoka kwenye sheria ya huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo ikaona ikasimishe hilo jukumu kwa hiyo Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Ndio ushirika.
Kwa hiyo SACCOS zote zitaendelea kupewa leseni na Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Ushirika.
Na kwa upande wa vikundi hawa, hizi taasisi zilizo katika daraja la 4, Benki Kuu imekasimisha hilo jukumu kwa TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Okay. Serikali za mitaa.
Kwa hiyo wale ndio watakao kuwa pia wanahusika kwa ajili ya uandikishwaji wa vikundi. Hata kabla ya hiyo sheria ilikuwa ikifanyika hivyo, ingawa haikuwa sasa ni lazima kila kikundi kujiandikisha, yani haikuwa imewekwa wazi kwa maana ya hawa ambao wanafanya huduma ndogo za fedha.
Za fedha.
Yes.
Benki Kuu mmeainisha, labda umetaja madaraja hizi huduma za kifedha. Mmeainisha pia labda viwango vya elimu katika haya maeneo hasa kwa wasimamizi, kwa sababu unasema ambao kunatakiwa kuwa kuna bodi ya wakurugenzi. Je, kuna elimu ambayo imewekwa ni ya lazima, na labda kwamba kuna kada gani ya watu wa elimu ambao wanatakiwa wawepo kwenye hizo huduma za fedha?
Katika daraja la pili pamoja na la tatu, nasema angalau kuwa na stashahada ile kwa maana ya diploma ya mambo ya fedha au uchumi au mambo ya usimamizi wa biashara. Angalau kwamba kuwe, kwa sababu hii sekta tunataka iwe endelevu, na angalau kuwe na watu ambao wana uelewa fulani hata wa mambo ya kifedha ili kuwa na uendelevu wa hiyo sekta. Yeah. Lakini kule kwenye upande wa daraja la 4 kwa maana ya vikundi, kule hakutakuwa na usimamizi sana wa karibu, lakini pia tumesema angalau katika kikundi pale unaweza wakawa kuna mtoto labda mwanakikundi amemaliza form 4, angalau awe anawawekewa tu zile taarifa zao zinakaa vizuri, ingawa sio kwamba ni lazima labda na wenyewe wawe na mtu mwenye elimu fulani, hapana.
Okay. Na BOT hamfanyi vetting katika hivyo viwango ambavyo labda mmeviainisha, labda katika eneo hili kwa kuwa tunahitaji msomi wa kada fulani, hebu tufanye pia vetting kujiridhisha, isije tu huyu Nurdin amebumba bumba taarifa, amenunua nunua, amesema kwamba na yeye ni mhasibu mzuri tu, kwa hiyo yupo hapa.
Sawa, asante wana Nurdin.
Tunapohitaji hizi taarifa wakati wa maombi ya uandikishaji wa mtoa huduma ndogo za fedha, manake pale ule wasifu na hivyo vyeti tunavyovihitaji ni kwa ajili ya kufanya hiyo vetting unayosema.
Okay.
Na pia kuna form ambayo iko itakuwa pia inaambatishwa na maombi ya uandikishwaji, ambayo hiyo form sasa ina vipengele vingi sana ambavyo vinaweza sisi vikatupa picha huyu mtu ni mtu wa namna gani.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni moja ya kiambatisho ambacho kinakuwa katika hizo taarifa ambazo sisi tunazitumia kufanya hiyo vetting. Ndio.
Utashobia.
Naam.
Wakati na watu wanaleta sasa hizi taarifa kwa ajili ya Kanzidata, imetolewa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo itakuwa ni March na mpaka April na ya Mei mpaka June. Mmegawa labda kwamba fulani nyie mnatakiwa muhusike mwezi huu hadi mwezi huu na mwezi huu hadi huu ni watu wa kada fulani, ama itakuwa tu ni jumuishi tu kwamba yoyote yule ambaye anatakiwa alete hizo taarifa zake kwenye Kanzidata na alete zifanyiwe kazi?
Asante Bwana Nurdini. Ni kweli tumeainisha awamu mbili za usajili wa hizi huduma za fedha, lakini taarifa kama nilivyoelezea hapo mwanzo ni kwamba tunataka kuchukua taarifa mbalimbali pamoja na taarifa ya kuonyesha eneo huyo mtu alipo anapofanyia biashara. Kwa hiyo lazima afisa ama watu wa kukusanya zile taarifa wafike kwenye ile eneo husika na kuweza kuchukua hizo taarifa. Kwa hiyo kama sehemu ya kutengeneza huu mfumo tumetengeneza application ambayo inakaa kwenye simu kwa ajili ya kukusanya hizo taarifa badala ya kutumia dodoso la kuandika chini. Na kwa kuwa simu sasa hivi zina uwezo wa kuchukua hata GPS coordinates, inatuwezesha kupata taarifa hizo kiurahisi zaidi. Kwa hiyo watu wetu kutoka BOT, maafisa kutoka Benki Kuu pamoja na kampuni ambazo Benki Kuu imeziteua itafanya huo utaratibu wa kuzunguka nchi nzima kwenda kuchukua hizo taarifa kwa awamu hizo mbili ya mwezi Machi mpaka mwishoni mwa mwezi April na mwezi Mei mpaka mwezi Juni. Na tumegawa kulingana na maeneo na urahisi, kwa sababu hatuwezi kwenda nchi nzima kwa mara moja. Kwa kuna baadhi ya mikoa ambayo imechaguliwa itaenda kwanza, baadaye mikoa mingine itafata na kwenda mpaka Zanzibar ambapo ni Unguja na Pemba. Na hamna mtu ataleta taarifa, tutawafuata kwa ajili ya kuchukua taarifa. Ila sasa baada ya hapo ama tunavyokuwa tunaendelea, kama mtoa huduma mkubwa, tolee mfano labda CRDB Bank ambapo amepata wakala mpya katika eneo ambalo tayari sisi tumeshapita, atakuwa na jukumu la yeye kama benki kumsajili kwenye mfumo, kwa sababu tunawawekea na wenyewe wanaweza kupata hiyo application ya kukusanya hizo taarifa kama ambavyo sisi tungefanya. Tuliona kwa kuwa hizi taarifa zinaingiliana, ni rahisi kwanza sisi tufanye mwanzoni, alafu baadaye mtu mpya anapokuja yeye anaenda kumsajili. Na pia inaweza katokea kwa mfano kuna mtoa huduma mmoja, let's say ni wakala ambaye tayari anatoa labda huduma ya mtandao, tutolee mfano mathalan M-Pesa, lakini huyo wakala akaanza kutoa huduma ya Tigo Pesa. Kwa ni jukumu la Tigo Pesa kwenda kumsajili huyo wakala na kuongeza huduma anazozitoa pale, kwa sababu tunachosajili sisi ni ile point, financial service access point inayotoa huduma na huduma zote zitolewazo hapo. Baadaye tunatarajia kwamba tutafanya hizi taarifa ziwe za public. Kuna baadhi ya maeneo ya taarifa tutazitoa ili hata kama mtu unatembea barabarani ikwambie unaposogea mita 10 mbele kuna ATM labda ya za kutoa huduma hizi na hizi na hizi, kuna wakala anayetoa huduma hizi na hizi na hizi, kuna huduma za bima, kuna dalali wa bima anatoa huduma hii hapo, au labda kuna SACCOS ambayo inafanya huduma fulani hapo. Ambapo tunatambua hizi taarifa zinaweza kuwa na umuhimu zaidi kwenye application mbalimbali ambazo kwa sasa bado tunazifanyia kazi.
Kwa maneno rahisi zaidi, hii ni zoezi itakuwa ni endelevu.
Ni endelevu. Ni kweli zoezi litakuwa ni endelevu, na ndio changamoto tulikuwa tunazipatia mwanzo ni kwamba tunafanya research ya kwanza, tunamaliza taarifa tunakuwa nazo, Alafu inabidi usubiri tena miaka mingine ufanye tena. Kwa hiyo tulifanya mara moja liwe liendelevu ya kuongeza tu watu huduma ambao wanakuwa wapi wanatoa huduma hizo, ama kama kuna mtu huduma mwingine ambaye labda ameacha kutoa huduma fulani, itakuwa ni jukumu la mtoa huduma mkuu yule kuweza kumuondoa. Au labda mathalan tuseme kuna mtoa huduma ambaye labda anafanya vitu ambavyo si sahihi. Kwa hiyo anaweza akatambulika, na then ile taarifa inaweza kuwa shared na watu wa huduma wengine ambapo anatoa huduma hizo hizo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwenye kuondoa, kupunguza wizi, kupunguza na matendo ya kihalifu.
Wahusika wamepata hii elimu ya nini ambacho mnakwenda kukifanya ili isilete hofu miongoni mwao kusema kwamba mwisho wa siku hapa ama bwana anataka kutuharibia biashara yetu?
Ni kweli Bwana Nurudini, kama unavyosema taarifa ni muhimu. Kwa bahati nzuri tumefanya huu mchakato kwa kuwajumuisha watu wa huduma wale wakuu kama mabenki, makampuni ya simu, madalali wa masoko na mitaji. Tumewashirikisha pia wasimamizi wenzetu ambao tunahusika nao, lakini taarifa huwa haitoshi. Tutaendelea kutoa taarifa kadri tunavyozidi kwenda, kuweka kwenye matangazo, kuja kwa nyie vyombo vya habari kutusaidia kupeleka hizi taarifa zaidi, ili kila mtu wa huduma aweze kusikia na iweze kumfikia na kutambua kwamba lengo letu ni zuri, ni kurejista kwa ajili ya faida zao na faida pia ya sisi wasimamizi na watu wa huduma wao wakuu.
Bimwaka, hivi hii ya haya maduka kubadilishia fedha hii inaangukia sehemu gani?
Maduka kubadilishia fedha yamesajiliwa kwa sheria yake tofauti, Foreign Exchange Act.
Okay.
Ya, kwa hiyo yenyewe hayaangukii kwenye hii sheria ya huduma ndogo za fedha. Yeah.
Okay. Maana mtaji wake lazima uwe umeshiba kidogo.
Mtaji wake umenona kabisa, sio kushiba. Kwa sababu maduka ya kubadilishia fedha za kigeni mtaji wake unatakiwa uwe na bilioni 1. Kwa hiyo ni pesa ndefu.
Okay.
Yeah.
Na nimemsikia gavana akieleza jana kwamba ule msako ambao ulifanyika umeleta tija kubwa kwa nchi. Sababu kuna wakati anasema kama ungeendelea ni kwamba tungekuwa kiwango chetu cha kuwa na uhifadhi wa hizi fedha za kigeni ungeporomoka, sababu kuna watu walikuwa wanatumia hii kama, alitumia neno highway, yani maana yake ni njia kubwa kusafirishia fedha. Katika hali ilivyo na kuanza kurejea kwa huduma zenyewe, mnahisi kwamba kuna nuru ya wale ambao wanakuja tena kufanya hii biashara?
Mimi naamini nuru ipo. Kilichofanyika baada ya huo msako, Benki Kuu imekuja na kanuni mpya.
Okay.
Kwa hiyo kanuni mpya zipo, wanaoona wanataka kufanya biashara hii tunakaribisha maombi, kama wanavyosema vigezo na masharti yakizingatiwa sawa.
Kuzingatia.
Lakini na mimi naungana mkono na governor kwa sababu ukiangalia ukweli kipindi hicho hata exchange rate ilikuwa inatishia. Kila ukilala ukiamka imehama imebadilika. Na exchange rate isipokuwa stable pia kuna challenge zake. Kumbuka sisi ni nchi ambayo tunanunua vitu vingi sana nchi za nje. Kwa hiyo inavyoendelea kupanda unashindwa hata kutabiri kwamba hiki kitu nitanunua bei gani kesho, hii huduma nitaipata kwa bei gani. Lakini tumeona kwa kweli imekuwa stable. Naamini hata Bwana Nurudini wewe ni shahidi. Yeah.
Nijuavyo mimi, sababu nilikuwa nikiangalia kila asubuhi naona BOT wanaweka pale, leo dola itabadilishwa kwa shilingi kadhaa, pound itabadilishwa hivi na fedha nyingine. Inakuwaje ilikuwa inaita tishio? Unaweza ukatupa elimu kidogo hapa tu, elimu ya kutusaidia sisi ambao huwa tunafuatilia fuatilia haya mambo ya kubadilisha fedha. Inakuwaje hawa ndo wanakuwa wanatutishia sana mpaka kuna wakati tulikuwa tunaona dola inataka kukimbilia kule inaizidi pound na pound na yenyewe inakwenda huko kwenye 4,000.
Benki Kuu inayo ile inayotangazwa kama bei elekezi ni kwa ajili ya niseme kwa ajili ya nchi au na mabenki, lakini sio hiyo bei tunayoiona Kule nje.
Elekezi. Okay.
Kule nje biashara ni huria. Zile maduka ya kubadilishia fedha za kigeni, bei wanayoweka inategemea sasa tunasema demand and supply. Kwa hiyo sio kwamba ile benki iliyokuwa inatoa au zile zinazotangazwa ndio hiyo ilikuwa kule. Ile ilikuwa inategemea hiyo tunayosema nguvu ya uvutano, demand and supply.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo lakini zaidi sasa ukija kwa undani, wachumi ndio wanaweza kuelewa nini na nini na nini kinafanyika. Yeah.
Okay. Tulikuwa tunapata elimu kidogo kuhusiana na hayo mambo ya maduka na pia zile fedha ambazo unaambiwa labda leo unaambiwa dola inabadilishwa kwa shilingi 2000 na kadhaa, lakini BOT na wenyewe huwa kuna bei elekezi wameiweka huku biasharani na kwenyewe wakati mwingine unaweza ukaiona inazidi kupanda, lakini kwa sasa Gavana Benki Kuu Profesa Luoga amesikika akisema kwamba mambo yamekaa vizuri na kila kitu sasa kipo in control. Kwa hiyo yale mambo ya biashara holela, sio huria, holela yameshadhibitiwa. Kwa hiyo maduka haya sasa anafanya biashara yake ipasavyo. Na wewe ambaye labda unataka kufanya biashara, umeambiwa mtaji wake lazima uwe na si chini ya bilioni 1. Unafungua duka lako kwa kuzingatia masharti na vigezo vilivyowekwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Wakati wetu tunaendelea kutukimbia. Daudi,
Yes.
tumeijua sasa biashara ya huduma ndogo za fedha. Kuna wakati tulikuwa tunasikia sikia vilio kwa watu wa vikoba na SACCOS hapo, walikuwa waelewi sasa sisi leseni tunapata wapi? Umetusaidia kutuelezea, na kwa hali ilivyo sasa hivi mnaona kuna utulivu kwa hawa watu wa vikoba na SACCOS na wamejua nini ambacho kilikuwa kinafanyika na hatimaye kuja kwa hii sheria?
Asante Bwana Nurdin. Kwanza kuna program maalum ya elimu kwa umma iliyoandaliwa na Wizara ya Fedha ambayo hii lengo lake ni kutoa elimu kwa wananchi juu ya hii biashara ya huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo katika elimu hiyo au katika hiyo programu ya mafunzo kwamba kuna kuwa na maelezo yanatolewa ni wapi ukapate leseni ya biashara yako, vikundi vikasajiliwe wapi, pamoja na mambo yote yanayohusika na biashara ya huduma ndogo za fedha yamekuwa yakitolewa. Lakini pia kwa upande wa Benki Kuu tumekuwa tukipita katika vyombo vya habari pia tukitoa hii elimu, na kama hapa Azam TV leo tumekuja, nadhani ni mara ya tatu leo tunafika Azam kwa ajili ya kutoa hiyo elimu pia. Lakini hata pale ofisini kwetu tumekuwa tukipokea wageni wengi sana kwa siku, si chini ya watu 15 hadi 20. Wote tunawapa elimu ni jinsi gani ya hizi sheria mpya iliyokuja ya huduma ndogo za fedha, jinsi gani ya kusajili biashara. Lakini kwa sababu haya mambo ni mapya, na mwenzangu hapa Bwana Muta amesema elimu huwa haitoshi, bado tunaendelea kutoa elimu na tunaendelea kuhamasisha wananchi waweze kufika katika ofisi zetu. Lakini pia tumekuwa tukitoa taarifa kwa umma kupitia njia mbalimbali za magazeti, hata katika ukurasa wetu wa mtandao wa Benki Kuu kwenye tovuti yetu pia tulikuwa tunaendelea kutoa hizi taarifa. Kwa hiyo waendelee kufuatilia vyombo vya habari na taarifa zote watazipata. Ndio.
Mutashobia, umetueleza habari za Kanzidata kwa uzuri wake, na naamini yule ambaye alikuwa hajui malengo ya BOT sasa atakuwa anafahamu kwa nini imekuja na hii. Unaweza kutuambia tu baada ya kukamilika kwa uundwaji na usajili wa watoa huduma wenyewe wa kifedha, lini sasa tutaanza kusema kwamba mfumo wetu wa Kanzidata umeanza kazi barabara?
Asante Bwana Nurdin. Kwa jinsi ambavyo tumeunda huu mfumo wa Kanzidata ni kwamba tunapoanza tu kukusanya taarifa zinafika moja kwa moja kwenye mfumo. Na tuliunda kwa sababu hiyo ili kuweza kupata taarifa za wakati muda wowote. Kwa hiyo kwa kumaliza kukusanya taarifa nchi nzima, ambapo tunatarajia hiyo itakuwa mwishoni mwa mwezi June, then tunaweza tukasema sasa watoa huduma wote wameshasajiliwa na wapo kwenye Kanzidata. Kwa hiyo tukawaona hapo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba, na tunazungumza na Watu wa huduma wakuu wa kifedha, kwa mfano taasisi za fedha, makampuni ya simu, watu wa bima pamoja na watu wa SACCOS ambao ni vyama vya kuweka na kukopa. Kwa pamoja, kama tutakuwa sisi tunapoendelea kukusanya hizi taarifa na watu wa huduma hawa wanaweka taarifa zao mpya za wateja wao wapya, then maana yake mwishoni mwa mwezi Juni daftari hili ama kanzi data hii itakuwa imekamilika na inaweza kutumika rasmi.
Kwa hiyo kufika June, tuseme Julai hivi, nikifika pale BOT sasa, jamani, ile kanzidata yetu inasomaje?
Julai.
Taarifa inaweza zikawa ni zipo za kutosheleza.
Huna haja ya kuja Benki Kuu kuona hizo taarifa. Hizo taarifa tutaziweka kwenye mtandao.
Okay.
Kutakuwa na taarifa ambazo inaonekana na watu wote public, na kuna taarifa ambazo watu wa huduma wataziona, kwa sababu inabidi tulinde baadhi ya vitu vya watu wa huduma au taarifa za watu wa huduma, na kuna taarifa nyingine ambazo wasimamizi watakuwa wanaziona tu, na tunaziweka katika minajili kwamba kila mtu anaweza kuona kile ambacho kinamhusu yeye, na kuna zile za public ambazo tunataka kujua, kwa mfano labda ramani ya Tanzania, sehemu gani kuna huduma nyingi zaidi, wapi watu huduma za kifedha za namna gani zimefika wapi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo yote inaweza ikaonekana na itakuwa ni public information.
Okay. Bingwaka, tumalizie, tuna wastani wa dakika 2 kama na nusu hivi. Kwa namna ambavyo unaiangalia biashara huduma ndogo za kifedha, unaona inazidi kustawi ama kuna kusuasua?
Asante. Mimi ninachokiona biashara hii ya huduma ndogo za fedha inaenda kunawiri, inaenda kukua, kwa sababu sasa tunaenda kupata uwanja ulio sawa kwa wachezaji wote.
Okay.
Kwa hiyo hata watu wa huduma ndogo za fedha sasa hivi watakuwa wanajulikana wako wapi kulingana na vigezo tulivyoviweka. Kwa hiyo na imani itaenda kukua. Kwa hiyo tunasema financial inclusion kwa Tanzania itaendelea kuwa kubwa.
Okay.
Yeah.
Naam, ni maneno ambayo anamalizia Bingwaka Mongateko ambaye yeye ni meneja msaidizi wa idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha na maduka kubadilishia fedha za kigeni kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambaye tulikuwa naye katika mizani ya wiki hii leo. Lakini pia nimekuwa naye Mutashobia Mushumbuzi, mchambuzi mwandamizi kutoka Kurugenzi ya Mifumo ya Taifa kutoka BOT. Lakini pia nimekuwa naye Daudi Sasia, mkaguzi mwandamizi wa benki na taasisi za fedha, idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha na maduka ya kubadilishia fedha za kigeni, pia wote kutoka BOT. Imekuwa ni fahari sana leo kuwa na watendaji kutoka BOT.
Nashukuru.
Karibuni tena wakati mwingine.
Tunashukuru sana.
Asante
Asante
Asante sana.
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 Na mimi naitwa Nordin Selemani, ndivyo ambavyo tunatamatisha mizani ya wiki kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo kuweza kuangazia mengine atakayokuwa yamechipuka katika wiki hiyo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa leo.